Asante, nashukuru.
Ehe. So jitambulishe.
Kwa majina naitwa Pastor Naomi, natoka mji wa Nakuru, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Ehe. Yes. Yes.
Mama joybilliah.
Mama joybilliah wenyewe, si mama wa huyu wa kudandia, ni wa kuzaa.
Yes. Original.
Original.
Yeah.
Now, beautiful. Karibu sana mama.
Thank you.
Mama Naomi. Wewe ni mchungaji kanisa lipi kwanza?
Yes. Kanisa letu ni Destiny Reconciliation.
Destiny Reconciliation.
Yeah.
Liko upande upi?
Our Mother Church iko Chavakali.
Ehe.
Lakini kanisa letu liko Nakuru.
Nakuru upande upi? Unajua kuna watu wanakutazama pale wangekuja, wangetamani kuja kupa.
Nakuru ukifika Shapa unateremka kidogo mahali panaitwa Masembe. Kuna kanisa la PCA liko hapo kubwa. Kanisa letu liko mbele ya PCA.
Mbele ya PCA.
Yeah.
How many kilometers kutoka Nakuru town? Ama okay, ukipanda gari unalipa pesa ngapi?
Kipanda gari una gari matatu ni 50 shillings.
Kwa hivyo hapo ni mahali si mbali sana.
Yeah, si mbali, na pikipiki ni 70 bob.
Oh.
Yeah.
Usiku sana ikifika hapo inakuwa so. Ama uga wapandishangi ni 100.
Ni 100. Ah, ni 100 ikifika usiku, yeah.
Na watu wa nduthi wanakuwa na kibali ya kuongeza fare usiku ikifika. Karibu sana mama. Na we are so much humbled kukuwa na wewe hapa.
Asante. Asante.
Lakini sasa because unajua joybilliah yako hapa na ukiwa hapa lazima utuambie story kidogo kuhusu joybilliah kuzaliwa, ilikuwa aje?
Yes.
Yes. Tuambie kitu kidogo kuhusu maybe kuzaliwa kwake.
Wow, kwanza nashukuru Mungu kwa sababu ya Joy. Amekuwa joy kwetu pia. Ni joy na ameleta joy kwetu pia.
Furaha. Ehe.
Ya Joy ni mtoto wangu, amesema tuko wanana akahesabu mpaka papa na mama.
Yes, ni ukweli.
Yeah, so hiyo familia yote imepepa watoto. Niko na watoto 6, watoto 4 wasichana, vijana twins wawili.
Twins.
Wa mwisho.
Kutoka hapa na kusalimia. Unajua kibali kuna vile ambavyo mtu akitaja twins, kuna kitu inaingia ndani yangu nasikia vizuri.
Yes. Amen.
Ni identical?
Yeah, kabisa.
Wanafanana?
Kabisa.
Kanisa nakuja hiyo reconciliation.
Thank you.
Kwa sababu tu kuwasalamia.
Yes.
Wow.
Yeah, Joy ni mtoto wangu wa tatu. Nilipata mtoto wa kwanza, mtoto msichana. Nikapata mtoto wa pili msichana. Na mambo haikuenda vizuri.
Kwa nini?
Vile mnajua watu tumetoka kule chini, hii ruti ya chini Western huko Kisii huko, wakati kama hujaonekana na mtoto kijana kuna vile hukui sawa. So nikawa nimekecheliwa sana nilipopata mtoto wa pili, lakini sikukuwa na option. Na niliposhika mimba ya tatu pia ambao ni Joy sasa. Sasa hapo Joy alizungumziwa hata akiwa kwa tumbo. Nikaonywa sana, nikaambiwa na kama raundi hii pia umepepa mtoto msichana, sasa itabidi umejipanga. So na kwa sababu sikukuwa na option, huwezi kutoa mimba. Na wakati huo sikujua nimepepa kweli msichana ama nimepepa kijana.
Ama kijana.
Lakini nilipojifungua nikajikuta nimejifungua mtoto msichana, mambo haikuenda vizuri hata kwa mume wangu, kwa sababu ya zile kejeli watu wanampea, sasa we si mwanaume, sasa we sijui unakaaje.
Hauna kijana.
Halafu na unajua sometimes life haikukuwa that easy. So nikaona ile kutengwa imeanza kuonekana kwa sababu ya kukuwa na watoto wasichana. Lakini maajabu ya Mwenyezi Mungu na Mungu kukumbuka watu wake, akanibariki na vijana wawili, Shadrach Praise and Meshach Worship.
Wow.
Yeah.
Ama tuseme Abednego anakuja.
Abednego hawezi kuja.
Unasema hawezi kuja.
Wacha asikuje saa hii, watoto wangu watamleta.
Wow.
So hapo ndio nilianza kujua mtoto huyu akakua. Kuna wimbo huyu mtoto alipenda sana kuimba akiwa na miaka 8. Alikuwa anakimbia kwa madhabahu, alikuwa anaimba We give you glory.
Wacha confirm. Unajua sisi hapa confirm.
Confirm hiyo vile ulikuwa unaimba.
Twende kazi.
We give you glory, Lord, and the honor. We worship you alone. You are worthy to be praised. We give you glory, Lord, and the honor you. You are Pray.
Wow, beautiful song.
Yeah.
Hata mimi napenda huo wimbo sana.
Alipenda hiyo wimbo kila wakati akienda mbele, nachukua mic anaanza kuimba. Na kweli nikajua mtoto kuna kitu iko ndani mwake. Na nipo siku moja akaamuka akaniambia, mamu, nimeota ndoto, nimeota tumepanda gari kubwa. Na hiyo gari nikaona ukitoa mapepo ndani ya hiyo gari. Na yeye akaniambia akaona akiimba. Na akakuja na wimbo mmoja, hiyo wimbo hajaitoa mpaka saa hii, aliitoa akarudi akaiacha. Anaweza imba hiyo wimbo. Ilikuwa ni wimbo mzuri nilipokuwa mdogo.
Twende kazi, Jobi.
Nilipokuwa mdogo mimi niliota ndoto, mtoto mdogo mimi niliota ndoto, nikamwona mama yangu akipewa gari kubwa, nikamwona mama yangu akipewa gari kubwa. Ndani ya gari lile kulikuwa na watu wengi, ndani ya gari lile kulikuwa na watu wengi, nikamwona akiombea akiwatoa mapepo, nikamwona akiombea na kuwatia moyo.
Haleluya nini?
Siku hiyo nikakimbia nje, siku hiyo nikakimbia nje kuambia marafiki zangu.
Kwa vile nimeota na nilipofika hapo kwa TV nikakuwa nimefika. Sasa wimbo tutafanya naye collab, sawa?
Wimbo nilikuwa tu na uzito sasa. Hii ni wimbo wa kushukuru. Si ninaweza fanya hata video ya 5,000. Kwa nini sasa nini? Yaani by the way haikukuwa kabisa ile ya ukweli. Haikukuwa kabisa ati ni kitu ati ilikuwa wimbo huo unisumbue kabisa. Lakini nikachikuta imemanage kuwa kuwekwa. Na baadhi ya zile video miwa alifanya, video ya huu wimbo ikawa mzuri kuliko zile zingine zote. So hata nikimuitisha nilimwambia nipe, hata ukiangalia kwa nini nimeweka wimbo wamefanya korapo, na baada ya wiki mbili nikaweka hiyo wimbo. Kwa sababu nilisema hii ni wimbo wa kushukuru. Haifai kungoja. Tuiweke tu mahali popote. Yaani si ile wimbo yenye utakaa hivi ati sasa unangojea upe watu kiu, wanangojea wimbo, na ni wimbo ya kushukuru. So nilipoweka hiyo wimbo, niliweka na Saturday, hiyo wimbo ikachifuta. Hiyo wimbo ikachifuta. Nikasema Saturday inakuaga ikuagi siku mzuri. Nikaisimamisha. Nilipoisimamisha nikafungua Sunday jioni. Nikidhani nilifunga, kumbe nilifunga tu na bado siku inaendelea kuhesabika. So hiyo wimbo ikaenda. Lakini sasa kuna mara mingi tunakuaga live TikTok. Nikakuta huo wimbo umeanza kufanywa challenge. Pole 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 pole. Ai, nikasema huu wimbo kweli imefanywa challenge. Kidogo kama si yuko nimeenda safari. Ilikuwa na Monday. Ninaamuka Monday ninakuta sasa message. Hapa nimekuja mbio kwa sababu ya Jesus Winner Ministry. Message mingi zikakuja.
Bishop Mwai.
Ai, Bishop Mwai. Bishop Mwai, asante daddy Bishop Mwai. Asante daddy. Ikanibidi nianze kutafuta. Who is Bishop Mwai?
Huyu Bishop ni nani? Ehe.
So nikaenda Facebook nikamuona. Nikasikiza vile anahubiri. Kwa sababu unajua akiwa Bishop Mwai, Bishop ni wengi. So ikanipea time pia niende nimsikilize. Nikamsikiliza, ai, nikasema ni mtu wa Mungu kweli. So nilipomsikia nikaenda TikTok. Nikaanza kutafuta kama anaweza kuwa kwa TikTok, kwa sababu watu wanaweza toka aje au wangempata aje. So nikamkuta hako TikTok pia, nikapata imeandikwa TV Mwangaza. So nikaanza kufanya upelelezi. Nikakuta Feni, nikauliza Feni, Feni wewe unamjua huyu? Akaniambia kama ni Mwangaza, Mwangaza nimekuwa huko juzi.
Thursday alikuwa Thursday hapa.
Bas, wacha tu nipigie, kuna jamaa niko naye nimpigie. Akakupigia.
Ya, akanipigia.
Sasa kukupigia tukiwa Zambia, ukatuambia hapa pia wewe ulikuwa unatafuta mtoto, nimepigiwa simu, sasa simu yangu haingii.
Mkiwa Zambia.
Ndio tulikaribishwa huku. Na tangia tutoka hapa yani hata siwezi kuhesabu.
Wow.
Hiyo kwa mitandao imewaka moto. Joy amepata kibali. Na ninawashukuru tu sana.
Mungu apokee sifa.
Ninawashukuru tu sana Jesus Winners Ministry. Bishop Mwai. Yaani mahali popote alipo Mungu amtende wema.
Anakuwatch.
Mungu ambariki kiwango siwezi kuelezea.
Yes.
Yaani Mungu ambariki kwa sababu sijaona mtu mkubwa hivyo na ako na unyenyekevu hivyo.
Wow.
Hiyo mumenifanya ni kama sikuwa nimeokoka vizuri. Mumenifanya nianze kubadilika kwa sababu kile niliona saa zingine niliona is like ama ni umaskini natusumbua. Ni nini nakuaga na shida na sisi? Kwa sababu hata church tunaingiaga nikianza kufundisha church naanza saa 4 na hiyo saa 4 ninaanza na watu kama sijui ni 10. Na hao 10 hata wamejaribu.
Wamekuja mapema.
Hey, wamekuja mapema. Alafu huku ninaambiwa saa 12 na hakuna nafasi ya kuingia. Na si kanisa ndogo. Hiyo kitu imenipa changamoto tu sana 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 sana. Na kitu kingine ilinipa changamoto. Nikaenda nikacheka peke yangu nikasema hapa tumepatikana mavazi.
Mavazi.
We! Hiyo imenipa changamoto. Na nashukuru Mungu.
Mavazi ilikuwa namna gani? Ilikuwa fupi ama ilikuwa aje?
We! Sasa mpaka nimeanza, mumefanya nimeanza kuambia fundi usifanye mchezo.
Weka mavazi marefu.
Hey, hiyo mumenipea challenge by the way. Hata mimi nikirudi kanisani kuna kitu nitafanya na kuna kitu nitabadilisha.
Wow.
Kuna mambo nitayabadilisha kabisa. So ninashukuru Mungu kwa sababu ya Joy na ombi la moyo wangu. Kama niko hai ningali nikiwa hai, Joy afikishe injili mahali mimi sikufikisha.
Wow.
Bado niko safari kueneza injili. Lakini unajua injili ya uimbaji kama saa hii Joy anaangaliwa ng'ambo. Mimi ninahubiri tu Nakuru. Ni leo tu nimekuja hapa pia mkanijua. So injili yake na si chakabadilisha injili. Chochote kisimfanye iwe amekuwa mkubwa, amekuwa natoshana aje, Joy asibadilishe. Joy usibadilishe injili. Umtumikie Mungu kwa hali ya unyenyekevu. Na pia nimemfundisha maombi. Hii kazi ya Mungu hauwezi kufanya bila maombi.
Ukweli.
So nimemfundisha maombi, iwe niko iwe siuko, Joy ataendelea na maombi.
Unamwambiaje? Mwambia, ambia kitu dadi asikie vizuri.
Mungu akubariki kwa kunisupport kwa hii huduma na akutende wema.
Aha. Mama ako hapa, nataka mwambie kitu Jay, mwambie kitu smart mpaka asikie kulia juu ya utamu wa maneno.
Mom, nakupenda kwa kusupport hii huduma yangu, hata mahali nimefika hapa sio kwa ajili yangu, ni Mungu, lakini pia umenisupport. Amen.
Mwambie kwa microphone.
Amen.
Ubarikiwe sana na uende mbali.
Amen. Amen.
Mataifa yanakungoja.
Amen.
Amen. Mwangaza TV ni nyumbani. Mwangaza TV ni nyumbani. Pia tembelea Mwangaza TV. Na si Mwangaza TV peke yake, si ndio? Hata TikTok si ni Mwangaza tu.
Yes, Mwangaza TV kila mahali.
TikTok ukienda ni Mwangaza TV, Facebook ni Mwangaza TV, Instagram Mwangaza TV. Yaani ukifika mahali pale uweze kusikiliza mahubiri yako mahali pale mazuri mazuri mazuri, na Mungu wa amani awabariki sana sana. Eke gusie gyankora gochimoino na inu mamaete. Nyasaye abaseni mono mono.
Nimesikia tu Nyasaye abasene, sene?
Abaseseni.
Abaseseni.
Yeah.
Mungu Abaseseni.
Awabariki sana.
Nyasaye abaseseni mono mono mono. Ma'am, maneno yako ya mwisho?
Maneno yangu ya mwisho, kwanza kabisa nataka kushukuru Mwangaza TV ambayo imesimamiwa na Bishop Mwai. Mahali ananisikiliza na ananitazama.
Anakutazama pia.
Yaani apate ujumbe. Nimesikia, yani sijui ninaweza kusema nini.
Yani kiwango Mungu ampeleke kiwango kingine, vile hakuangalia udogo wa Joy. Yeye alitazama kile kiko ndani. Na Joy akaniambia, sijui kama niseme. Joy aliniambia yeye amepata papa.
Amepata baba kiroho.
Yeye amepata papa. So nashukuru Mungu sana Bishop Mwai. Na Mungu wa amani akubariki tu sana sana sana. Na hiyo kazi unafanya pamoja na Mam Teacher Agnes.
Yes.
Watu wa roho safi. Siwezi kuongea.
Anakuwatch.
We! Roho safi.
Yes.
Mungu awabariki sana. Amjui kile mlitufanyia nyinyi. Mungelijua zaidi. Mungu wa amani tu awabariki sana na Mungu wa amani awatende wema.
Amen.
Na watu wote wa Jesus Winner Ministry kwa kutupokea. Si rahisi. Kweli si rahisi. For the first time nimekanyaga madhabahu kubwa kama ile.
Yes.
Mungu wa amani awabariki sana kwa kutupokea. Na hata ninaona message zenu YouTube. Mungu wa amani pia awatende wema. Na nini nyingine nimebaki? Ninasema ya kwamba kuna kitu mumenifundisha. Kukuja kwangu haikukuwa bure. Na mimi ninataka, yani kwa ule uwezo Mungu amenipa, nitajaribu kupeleka ujumbe Nakuru kwa yale niliona. Na tutabadilisha makanisa yetu.
Amen. Amen.
Na Mungu wa amani awabariki sana. Na wote mnaotutazama, Mungu wa amani awatende wema. Wale mumetutia nguvu, wale mumetusaidia, wengine mumechangia Joy kufika mahali amefika, kwa kusubscribe, kwa kumtia moyo, kwa kumchangia hata video. Mungu wa amani awabariki sana sana sana, na Mungu wa amani awatende wema. Na wapenda na upendo wa Kristo Yesu. May the Lord bless you abundantly.
Amen. Joy, you are parting shot ama maneno yako ya mwisho kwa hiyo microphone.
Mungu akaweze kuwabariki na akawatende mema, na washukuru sana kwa kunisupport hata kwa YouTube, TikTok. Mungu akaweze kuwabariki.
Amen.
Na Bishop Mwai, Mungu akaweze kukubariki hata na Mam Teacher Agnes, Mungu akaweze kukubariki sana.
Mom Teacher Agnes.
Asanteni kwa kunisupport. Jesus Winner ikiendelee kuendelea na Mungu akaibariki na mkaweze kutenda mema. Nawapenda sana.
Amen. Wow. I hope wamepata na natumai kwamba wana watch. Mom, thank you so much for supporting Daddy, Apostle na wachungaji wote wa Jesus Winner. God bless you so much. Na washiriki wa Jesus Winner wote tunawasalute sana, nyinyi ni wa nguvu tena sana. Thank you for always supporting gospel ministers na kusupport pia hata watazamaji wote ambao wanatazama. Thank you for always watching, mazi.